Wakorintho wa pili 5:17. Tumefikiri ile andiko ni la waongofu wapya tu. Hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kila siku ujitahidi wewe kuwa kiumbe kipya. Kila siku maisha yako ujitahidi wewe kuwa kiumbe kipya. Usijielezeleze mambo ya zamani, hayatakusaidia. Kuna mtu anaweza akaokoka leo asubuhi na akakushinda thawabu. Kuna mtu anaweza akaokoka leo na akakuzidi upako. Mungu haangalii kwamba uliokoka miaka mingapi, anaangalia ulivyonyenyekea leo asubuhi, anaangalia ulivyoishi leo asubuhi, anaangalia hofu ya maisha yako leo asubuhi. Unampenda Yesu? Kwa hiyo Mungu anataka kufanya mambo mengi, lakini kwanza lazima tukubali kuacha mambo ya zamani, tabia za zamani, maisha ya zamani, uzoefu wa zamani. Mtu mmoja niambie amen. Nasema mtu mmoja niambie amen. Mungu alitaka kumtumia Isaya. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hamna haja kusoma. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Alitaka kumtumia Isaya, lakini akagundua Isaya siwezi kumtumia. Lakini alikuwa nabii. Isaya alikuwa nabii. Sema alikuwa nabii. Kwa sababu Biblia inamtambulisha sura ya kwanza mpaka inafika ya 6. Isaya ni nabii. Na Mungu anataka kumtumia Isaya kwa habari ya kutabiri habari ya Mwokozi, lakini ameshindwa kumtumia kwa sababu kinywa cha Isaya kimechakaa, kimejaa umbea. Simon alitaka upako. Petro akamwambia, wewe una moyo una uchungu moyoni, huwezi kupokea upako huu, huwezi. Lazima uwe kiumbe kipya. Isaya akatubu na akaambiwa, kuanzia leo utoke kati ya wambea, tembea na watu wenye hekima na wewe uweze kuwa na hekima, toka katikati ya watu wa mbea. Isaya akakubali mdomo wake utakaswe. Jambo la pili, akakubali kutoka kati ya wambea. Ananielewa sema kumbe mpaka Isaya alipokubali kutakaswa ndipo sasa Mungu akamtumia. Sema Mungu akamtumia. Andika hiyo Isaya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto mwanamume amezaliwa, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, ataitwa Mungu wa ajabu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, na vitu kadha wa kadha. Hayo mambo ameyapata baada ya kutakaswa. Sura ya 6. Sura ya 6 alipokubali kutakaswa, sura ya 9 Bwana akamtumia. Unataka Mungu akutumie mwaka 2018, tengeneza maisha yako, uwe kiumbe kipya. Zaliwa tena, wala usione aibu. Zaliwa tena, sema nizaliwe tena.